Baraka TV, mwanga wa matumaini na ukombozi.
Mwanakondoo ameshinda. Haleluya. Nimesimama mbele yako ndugu mtazamaji wa Baraka Televisheni kukuletea masomo mawili kutoka Kiongozi Kalenda. Na kabla ya kukuletea haya masomo mawili kutoka Kiongozi Kalenda, naomba kwanza tufahamiane, nijitambulishe kwako. Naitwa Baba Mchungaji Julius Sikana na askofu wa kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Mbozi. Leo hii niko mbele zako ndugu mtazamaji kukuletea haya masomo mawili ya Kiongozi Kalenda. Somo la kwanza likiwa linapatikana katika kitabu cha Isaya 63 mstari wa 15. Nalo lasomeka hivi: Tazama toka mbinguni ukaone toka makao ya utukufu wako na fahari yako. Uko wapi wivu wako na uweza wako? Tazama toka mbinguni ukaone toka makao ya utukufu wako na fahari yako. Uko wapi wivu wako na uweza wako? Na somo la pili linatoka katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 18. Nalo lasomeka hivi: Yesu alisema, sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Yesu alisema, sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Kiunganisha katika somo la kwanza na somo la pili, utaona masomo haya yanafanana. Somo la kwanza likiwa kama linaleta swali kwamba Mungu uko wapi utukufu wako? Uko wapi wivu wako? Lakini somo la pili likiwa linatoa ahadi ya kwamba sitawaacha yatima. Katika sehemu ya kwanza, ujumbe huu unatoka katika nyumba ya wana wa Israeli, mahali walipodhani kwamba Mungu amewaacha. Pale mambo yao yalipoanza kuharibika, lakini wakasahau kwamba ni wao wenyewe wamemwacha Bwana Mungu wao kwa matendo yao. Ukisoma katika kitabu cha nabii Isaya ile sura ya 63 mstari wa 10, neno la Mungu lasomeka, lakini wakaasi wakamhuzunisha Roho Mtakatifu. Wana wa Israeli walipoasi wakamhuzunisha Roho Mtakatifu, Mungu aliondoka kwao, na kwa sababu hiyo uharibifu ukazidi juu yao, mambo yao yakaanza kuharibika. Lakini matokeo yao walisahau kwamba wao ndio waliomkosea Mungu na wao ndio waliomwacha Mungu, na badala yake wanarudi kumnung'unikia Mungu kwamba Mungu, uko wapi sasa utukufu wako? Mungu, uko wapi wivu wako? Mungu, uko wapi uweza wako? Wakadhani Mungu amewaacha na wao wamekuwa yatima kwa kuachwa na Baba Mungu. Na hata walipoomba na kumulilia Mungu mahali hapo, ilionekana bado Mungu hakuwasikia, isipokuwa walizidi tu kupata mapigo mengi. Nini? Mungu alikuwa hayuko pamoja na wao, lakini chanzo ni wao kumwacha Mungu. Mungu hawezi kutuacha. Ndugu mtazamaji, nataka nikwambie neno hili kwamba sisi tunaweza kumwacha Mungu, lakini Mungu hawezi kutuacha kamwe. Na ni ahadi yake kwamba hawezi kutuacha. Anaahidi ya kwamba atakuwa pamoja nasi hata ule ukamilifu wa dahari.
Atakuwa pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari. Lakini katika kile kitabu cha Isaya pia Mungu anazungumza kwamba mama anaweza kamsahau mtoto wake wa kumzaa ye mwenyewe, anaweza asimuhurumie, lakini sivyo alivyo Baba yetu. Yeye aliyetuzaa kwa uweza wa Roho Mtakatifu kupitia imani ya kumwamini Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa wote wenye mwili. Ahadi yake anasema hawezi kutuacha kamwe. Inawezekana na wewe kuna mahali unapita kwenye mapito magumu, na hata unapoyatazama yale yote yanayoendelea kwenye maisha yako, yanayoendelea kwenye ndoa, yanayoendelea kwa watoto, yanayoendelea kwenye uchumi wako, kuna mahali unafika kwenye njia panda na unadhani kwamba Mungu amekuacha. Nataka nikuhakikishie neno hili ya kwamba Mungu kamwe hawezi kukuacha. Yeye ni Baba mwema. Yeye ni Baba asiye na udhaifu. Wanadamu ama mababa wa ulimwengu huu wanaweza kutelekeza watoto wao, lakini Mungu aliye Baba mtimilifu mkamilifu hawezi kukutelekeza wewe. Na kama kuna mahali mambo yako hayaendi sawa, pengine shida ipo kwako, lakini siku zote shida haiwezi kuwa kwa Mungu. Yeye ni mkamilifu. Lakini kwa kuwa sisi tu wanadamu ambao tumebeba mwili huu wa damu na nyama ambao siku zote ni mdhaifu, inawezekana kuna mahali tunateleza na kumwacha Mungu na kuiacha njia ya Bwana na kuliacha shauri la Bwana. Na kwa sababu hiyo, wakati mwingine tunaweza kuwa tunapitia katika mapigo ama katika mambo mabaya, si kwa sababu Mungu ametuacha, bali kwa sababu sisi tumemwacha Mungu kwa njia zetu wenyewe zisizofaa. Na kwa sababu hiyo, naomba nikuhusie ya kwamba kuna mahali unapopitia usifikiri ya kwamba Mungu amekuacha, bali unatakiwa utazame we mwenyewe njia zako. Inawezekana unayapitia hayo kwa sababu ya neno moja tu, kwamba umeiacha sheria ya Bwana, umeiacha ile imani, umekengeuka, umetoka hemani mwa Bwana, umeangukia katika hema lingine ambalo ndani yake hema hilo yanakaa mabaya, na katika hilo hema lenye kugubikwa na mabaya umekosa amani. Na kwa sababu hiyo unafikiri tatizo lipo kwa Mungu, kumbe tatizo haliko kwa Mungu. Ni wewe mwenyewe sasa kuzitafakari njia zako na kumrudia huyo Mungu. Angalia njia zako kama ziko sawa mbele za Bwana. Angalia maisha yako kama ni maisha yenye kumpendeza Mungu. Angalia katika yale yote yanayokuzingira, umempa nafasi gani Mungu ndani ya moyo wako? Pengine umemezwa na mambo ya ulimwengu, ama pengine umemezwa na mambo ya dunia hii, na kuna mahali umevuna sawasawa na uovu wako, maana neno la Mungu linasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Inawezekana hayo unayoyapitia ni mavuno ya uovu wako, na kwa sababu hii unadhani Mungu amekuacha, kumbe we mwenyewe na njia zako mbaya na uovu wako umekengeuka na kumwacha Bwana. Haleluya! Mwana kondoo ameshinda. Nataka nikuhusie neno hili moja, kwamba Baba hawezi kukuacha wewe yatima, wala Mungu jinsi alivyo hawezi kukuacha wewe uhangaike, wala hawezi kukuacha wewe upotee. Yeye ni Baba wa rehema, anajali watoto wake wale waliozaliwa mara ya pili wakafanyika watoto wake kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Nataka nikuhusie ya kwamba mrudie Bwana Mungu wako. Kama kuna mahali njia zako haziko sawasawa, pengine ndizo hizo zinapelekea uishi maisha yasiyo na amani, uishi maisha yenye mikosi, uishi maisha yasiyo na baraka. Sasa rudi kwa Bwana Mungu wako, Mrudie Bwana Mungu wako ili yeye naye apate kukurudia, sawasawa na neno lake katika kitabu cha Malaki. Anasema nirudieni mimi, ile Malaki sura ya 3 anasema nirudieni mimi, mimi nami nitawarudia ninyi. Kwa hiyo hatua unayoweza kuifanya ni moja tu, kujitenga mbali na uovu na kumrudia Bwana Mungu wako, ili huyu Mungu afanyike kuwa baba yako, ili huyu Mungu afanyike kuwa baraka kwako, ili huyu Mungu afanyike kuwa neema katika maisha yako. Mrudie Bwana Mungu wako, wewe na nyumba yako, wewe na uzao wako, upate neema na upate baraka. Mwana-kondoo ameshinda. Haleluya! Nataka nikueleze neno hili ya kwamba Mungu ni mwema, hata kama upo kwenye mapito magumu ya kiwango gani, yeye bado yuko pamoja na wewe na wala hajakuacha, na yuko mahali hapo ili akutie nguvu, ili akusaidie. Labda shida iwe kwako kwamba we mwenyewe hutaki msaada wa Mungu kwa sababu ya njia zako, umekimbia mbali na msaada wa Mungu kwa sababu ya matendo yako, lakini yeye anaahidi ya kwamba ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, atakuwa pamoja na wewe. Gongo lake na fimbo yake vitasimama pamoja na wewe kukufariji na kukutegemeza. Lakini ukisoma pia ile kitabu cha nabii Isaya 41 mstari ule wa 10 anasema usiogope, kwa maana mimi nitakuwa pamoja na wewe. Nataka nikuthibitishie neno hili kwamba kama mambo yako yameharibika, mrudie Bwana Mungu wako, zitafakari njia zako. Na kama pengine wewe ukajiona ya kwamba uko sawasawa na Mungu na uko sahihi na Bwana, njia zako ziko sawa na Bwana, basi tambua ya kwamba ni jaribu tu unalolipitia, kama vile Ibrahimu alivyopitia katika jaribu lake la kukosa mtoto. Sio kwamba alikuwa amemwacha Bwana, ila lilikuwa jaribu la imani. Lakini vile vile kama vile Ayubu ambavyo alipitia katika majaribu yake, yale majaribu yalikuja ili Mungu ajitukuze kupitia mtumishi wake Ayubu. Sasa yako mambo mawili. Ikiwa mambo yako yameharibika, mambo yako hayaendi sawa, jitafakari. Inawezekana wewe umemwacha Bwana na kwa sababu hii umekuwa kama yatima, ama pengine unapitia katika jaribu la imani. Na ukijiona ya kwamba unapitia katika jaribu la imani, basi Yesu akutie nguvu na akuvushe. Mtazame yeye aliye nyoka wa shaba, maana hata vinyoka vidogo vidogo vikikung'ata, yeye ukimtazama yeye aliye nyoka wa shaba, na kwambia pamoja na yote utakayopitia, mwisho wako utaona ushindi, mwisho wako utaona neema, mwisho wako utaona baraka. Mwana-kondoo ameshinda. Haleluya! Basi neema iwe pamoja na wewe kupitia somo hili, baraka za Mungu zikujilie. Na kama yako magumu nayo yapitia, basi naomba mkono wa Mungu ushuke kukutegemeza na kukuinua, na baraka za Mungu ziwe pamoja na wewe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namleta mja wako mama huyo, namleta mja wako baba huyo, binti huyu, kijana huyo, baba huyo na familia yake, wote nawaleta mikononi mwako. Hatujui wanapitia kwenye mazingira gani, lakini ikiwa kuna mahali e Bwana wamekuacha, naomba mkono wako uwaendee kuwaokoa, na wape neema yako, uwarehemu na kuwasamehe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na ikiwa kuna mahali wanajaribiwa lile jaribu la imani, basi Mungu usiwaache. Wewe uliyeahidi ya kwamba utakuwa pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari, uwe pamoja na wao katikati ya kujaribiwa kwao, katikati ya mapito yao. Neema yako iwabebe na kuwawezesha na kuwavuta katika wokovu wako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana.
Akubariki na neema ya Mungu na baraka za Mungu ziambatane pamoja nawe. Wema na fadhili za Bwana ziwe pamoja nawe, wewe na uzao wako, wewe na uzao wa kiuno chako na uzao wa tumbo lako. Uitwe heri, uitwe mbarikiwa, usitawi na kufanikiwa katika yote uyatendayo na kuyafanya, kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Barikiwa na Bwana Yesu. Haleluya.
Katikati ya changamoto za maisha bado kuna mwanga. Karibu Baraka Television, mwanga wa matumaini na ukombozi kwa kila moyo. Pata neno la faraja, mafundisho yenye kujenga na vipindi vitakavyobadilisha maisha yako. Usikose.
Sijaona
kutazama Baraka TV, mwanga wa matumaini na ukombozi.
Baraka TV, mwanga wa matumaini na ukombozi.